Tugeukie dawati la michezo na tunaungana na mwenzangu Idi Ligongo kutuarifu yaliyojitokeza katika ulimwengu wa michezo. Idi, una yapi uliotuandalia hivi leo?
Ni mengi tu, lakini kwanza tunaanza na ndondi ambapo mashabiki wa ndondi wanasubiri kwa hamu pambano la uzito wa juu baina ya Anthony Joshua na Alexander Povetkin hapo kesho. Joshua anatarajiwa kuwa na upinzani mkali katika kutetea ubingwa wake kutoka kwa mwanamasumbwi wa nchini Russia. Akiwa mbele ya mashabiki wake katika uwanja wa Wembley jijini London baada ya makubaliano ya kutwangana na bingwa wa dunia wa WBC Deontay Wilder kugonga mwamba, Joshua ambaye sasa anawekwa katika kiwango cha juu kabisa, imembidi adundane na Povetkin, mpinzani wa lazima, ili kulinda mkanda wa WBA. Mwanamasumbwi huyo wa Russia ni bingwa wa Olimpiki wa mwaka 2004, amepoteza pambano moja tu katika mapambano 35. Alipigwa na Vladimir Klitschko mwaka wa 2013. Mashindano ya tennis ya Laver Cup yanaanza rasmi hapa Marekani, lakini kubwa linalosubiriwa kwa hamu ni kuwaona manguli wa tennis Roger Federer na Novak Djokovic wakishirikiana katika mchezo wa wawili kwa wawili. Nahodha wa timu ya Ulaya Bjorn Borg alitangaza jana kwamba wachezaji hao wawili wataunda timu moja, watacheza dhidi ya timu ya dunia itakayoundwa na mchezaji kutoka Afrika Kusini Kevin Anderson na Marekani Jack Sock. Katika mashindano ya mwaka jana, timu ya Ulaya ilifunga timu ya dunia kwa 15-9. Federer anaongoza timu ya Ulaya ambayo inajumuisha wachezaji kama Djokovic na wengine wengi mashuhuri katika mchezo wa tennis. Mashindano haya ya mwaka huu yanafanyika kwa mara ya kwanza kabisa nchini Marekani kuanzia leo mpaka siku ya Jumapili. Mashindano ya kwanza kabisa ya kuchezea mpira barani Afrika yameleta mvuto katika soka. Kijana kutoka Ivory Coast Abdul Kadir Kone alitangazwa mshindi katika mashindano yaliyofanyika Lagos, Nigeria. Mashindano hayo ya siku tatu inaelezwa yamevutia wachezaji wanaocheza mpira kutoka mataifa 20 ya Afrika na kuonyesha madoido yao katika kuchezea mpira wa soka. Inategemewa kwamba mashindano yajayo yatavutia washiriki wengi, ambapo waandaaji wa mashindano wa Feet and Tricks International Limited kudai kwamba lengo ni kusaidia vijana. Mshindi wa mashindano haya Kone alipewa zawadi ya gari dola 3,000 na gharama zote za safari ya Uingereza kwenda kuonyesha ufundi wake katika muda wa mapumziko wa mchezo mmoja wa ligi ya Uingereza. Na tukimalizia mwisho kabisa katika michezo hii leo ni kwamba mchezaji wa soka wa Uingereza ambaye anakipiga timu ya Manchester City Sergio Aguero amesaini mkataba wa mwaka mmoja zaidi. Mkataba huu unaendelea kumweka Sergio katika timu yake mpaka mwaka wa 2021. Alijiunga na Manchester City mwaka 2011 akitokea klabu ya Atletico Madrid ya nchini Uhispania. Mary, basi ni hayo tu katika michezo, lakini kama unavyojua bado ajali ya Tanzania inaendelea kugonga vichwa vya habari na ni masikitiko kwa kweli.
Kwa niaba ya wenzangu wote, naitwa Mary Mgawe na kutakia usiku mwema kutoka VOA Washington DC. Shukrani sana kwa nasi.